Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo ametupa kwa ajili ya kujifunza maneno yake ya uzima. Hebu tuombe tunapojifunza maneno yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya nafasi hii ya kujifunza kweli ya neno lako. Acha neno lako, acha maarifa yako yabadilishe mitazamo yetu, tukujue wewe, tukuelekee wewe. Tuishi maisha yenye furaha, amani na ushindi katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo ni siku nyingine tena njema ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu ya kila siku. Katika maneno ambayo nataka leo tujifunze ni aina ya vita ambayo tunapigana au aina ya upinzani ambao tunadili nao au tunakutana nao kwenye maisha yetu ya kila siku, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye kila kitu. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Katika masomo kadha wa kadha tumepitia, nimekuwa nikisema kwamba changamoto kubwa ya mafanikio au maendeleo yetu yako kwenye fikra zetu, yako kwenye mawazo yetu, yako kwenye mitazamo yetu. Na Biblia inasema wazi kwamba aina ya vita tunavyopigana sio katika mwili na nyama, bali katika falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Mawazo yapi tunayaangusha? Ni mifumo, ni mitazamo, ni fikra, ni falsafa ambazo hazitokani na neno la Mungu. Lazima vikae chini. Kile ambacho unataka kukitii katika maisha yako ni neno la Mungu. Ndio nataka litawale moyoni mwako, litawale nafsini mwako, litawale kwenye maisha yako. Biblia inasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo ndani ya moyo wako usipoweka maneno ya Mungu, utamtenda Mungu dhambi. Katika siku ya leo natamani tuone pamoja kwamba namna gani tunabadilisha au namna gani tunapambana vita katika ulimwengu wa roho. Vita ambayo tunavipambana, ingawaje tunaenda katika mwili, hatushindani kwa namna ya mwili. Tunashindana kwa namna ya fikra, kwa namna ya mawazo, kwa namna ya mitazamo. Lazima hizo vita tunayoshindana nayo iweze kutufungulia nafasi ya kushinda katika vita hiyo. Na mawazo ndio asili au ndio mbegu ya kufanikiwa au kutokufanikiwa. Katika maisha ya kila siku ambayo ninaishi na nafanya kazi zangu za maisha ya kila siku, fikra kwenye mawazo ina jambo kubwa sana. Natamani kwamba kama vita ambayo tunapigana sio katika mwili na nyama, bali katika mawazo, katika ulimwengu wa roho, tunaziangusha kila elimu, kila fikra, kila mitizamo ambayo ni tofauti na ile kweli ya neno la Mungu. Lazima tufike mahali ambapo hayo mambo hayo ndio yataamua namna gani ya kufikia ile hatima iliyopana ya maisha yetu. Katika maisha yetu tunaona wazi kwamba ili ufanikiwe lazima uwe na mawazo tofauti, lazima uwe na mtizamo tofauti, lazima uwe na fikra tofauti ili uweze kutengeneza matokeo tofauti. Na katika kifungu tulichosoma kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu si za mwili bali ni za uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome zipi zinaangushwa? Ngome ni kila aina ya ujenzi uliofanyika kwenye fikra, kwenye mawazo, kwenye nia, kwenye kufikiri tofauti na mtizamo au neno la Mungu. Kwa mfano rahisi kabisa, inawezekana una mahusiano. Mara ya kwanza huyu kaka ulimwona mzuri, ulimwona handsome, lakini sasa hivi kwenye fikra yako na mawazo yako unamuona ni muuni fulani tu, ni mtu fulani ambaye sio mwaminifu tena, ni mtu fulani ambaye sio. Kwa hiyo kwenye fikra zako kuna ngome imeshajengwa kinyume na ile uzuri wa awali. Ni huyu kaka ushamwona, huyu mke wangu sio mwadilifu tena, sio mwaminifu tena, sio mzuri vile alivyokuwa. Ni nini kimetokea? Mtu ni yule yule, muonekano ni ule ule, lakini kwenye fikra zako, kwenye mawazo yako kuna kitu kimejengeka, kuna ngome imejengeka ambayo inapambana kuondoa ule uhalisia, ule uzuri uliouona awali na kukuletea kitu cha tofauti. Sasa ndio Biblia inasema kwamba lazima tuangushe hiyo ngome, tuangushe huo mtizamo, tuangushe hiyo fikra. Lazima uangushe. Na uangushaje? Kutoka kwenye neno la Mungu. Na watu wengi sana wamefeli hapo kwa sababu kwamba au ni project. Mara ya kwanza ulikuwa very anxious kwamba huu mradi nitaufanya, nitapata 1, 2, 3, 4, 5. Umeanza kufanya huko nusu, au ni project fulani huko nusu, huko robo tatu, unakutana na vikwazo, unakutana na maneno, unakutana na upinzani. Inajenga hali ya ndani mwako kuona hiki kitu sikitaki tena, sikiwezi tena, sitakifanikisha tena. Kwa nini? Kuna mawazo na ngome imejengeka ndani ya fahamu yako, ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, inakwambia huwezi tena. Lakini ni kwamba ahadi au baraka ya Mungu ilikuwa iko pale, lakini umeamua tu kuridhika, sasa basi nimeshindwa, acha niache. Na watu wengi sana kwenye jamii zetu na kukutana nao wana shida hiyo. Unaona kijana ana wazo zuri sana, ana idea nzuri sana, anafanya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, anaachana nao kabisa, anaenda kuanza kitu kingine kipya. Unamwambia gharama uliolipa, muda uliolipa, ungeendelea mbele kidogo, ungefanikisha ile ndoto yako, ungefanikisha lile jambo lako, ungefanikisha ule mradi wako. Kwa nini ulikata tamaa? Kwa nini uliacha? Ngome zimeinuka, mawazo hasi yameinuka, mitazamo hasi imeinuka na kumfanya yeye kushindwa kupigana hiyo vita ili kushinda. Biblia inasema kwamba ingawaje tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Na kama hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, hii jinsi ya rohoni tunafanyaje tuweze kushinda? Kwa sababu hakuna namna ya kushinda vita vyetu kama tusipojua aina gani ya adui tunayopambana naye. Fikra, mitizamo na mwelekeo tofauti wa akili ndio vita namba moja ambayo tushindane nayo, kwamba tumeshapanga au nimeshapanga au nimeshaamua naenda kufanya mradi wa kufuga kuku. Ni nini kimetokea katikati hapo tena ukaacha kwenda kuhakikisha umefanikisha ule mradi? Nimeshaamua kumpenda Bwana Yesu kwa kumaanisha na kuachana na uovu na dhambi zote. Ni nini kimetokea tena hapo kinakushawishawishi kuachana na ule msimamo ulikuwa ushatengeneza na kuendea mambo ambayo hayafai? Nimeshaamua kumpenda mke wangu, kumpenda mume wangu, kumaanisha haijalishi chochote na kushinda hali zote ambazo zitatokea. Muda mdogo, ni nini kimetokea tena umebadilisha nia na mawazo yako na mtazamo wako? Haya mabadiliko hayo ni lazima tuyashinde kwa kujifunza zaidi neno la Mungu na kumwendea Kristo Yesu na kumwambia Bwana Yesu, tuko hapa, tusaidie kushinda hali hizi, tusaidie kushinda tabia hizi, tukuishie wewe. Ingawaje tunaenda katika hali ya mwili, hatupambani vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Tunapambana rohoni, tunapambana kwenye ufalme wa giza, katika ulimwengu wa roho, tukiangusha kila ngome, kila mawazo, kila nia iliyo kinyume na neno la Mungu. Na inajulikana wazi kwamba Mungu ni pendo, anatupenda. Na kama anatupenda, tuna haja ya kuhusiana naye katika ushirika ulio mwema. Mungu atubariki sana na Mungu atusaidie sana, tumuishie yeye na tumpende yeye siku zote za maisha yetu. Amen.